Kama unamkubali Sikitu na unampenda Sikitu na unapenda movie hii ya Sikitu, wewe cha kufanya onyesha upendo wako kwa kumwaga makopakopa mengi, halafu twende pamoja mpaka mwisho ili ujue nini kitakuja kutokea juu ya hii movie ya Sikitu. Wewe cha kufanya onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako yenye makopakopa na utuambie nani unamkubali katika movie hii ya Sikitu mpaka hapa ilipofika, unaipa asilimia ngapi? Basi Sikitu baada ya kukitimua na kukiwasha na ndugu yetu Clam ambaye anaitwa Chris, basi kitu alichoamua Sikitu ni kurudi nyumbani kwao. Lakini alipofika nyumbani kwao akawa hana amani wala hana raha. Kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza ni kwa sababu ameshazoeana na jamaa, kwa hiyo anahisi atakosa baadhi ya vitu. Tayari Sikitu ameshaingia kwenye mapenzi na ameshaingia kwenye mapendo bila yeye mwenyewe kujua kwamba urafiki mwisho wake umekuja kuzaa mateso ya mapenzi na uchungu. Lakini Sikitu na yeye amepata faida, amesuka nywele nzuri, ana simu kubwa, simu inayoeleweka, anavaa nguo nzuri na maisha yakiwa yanaendelea. Basi hapa Sikitu alikuwa tayari ameweza kushika simu yake na namba ya Chris ilikuwa ipo tu pale katika skrini ya simu. Kila akitaka kupiga anaacha. Mara Chris akampigia, wakaanza kuongea. Basi wakiwa wanaongea sasa, kati ya Chris na Sikitu wakiwa wanaendelea kupiga stori, lakini huku bibie alikuwa tayari wazazi wake wameondoka, yani Grace, na wakamleta Grace nyumbani kwa kina Chris ili aweze kukaa naye. Lakini wakati Chris anaongea na Sikitu, alimwacha Grace chumbani, na hapa Grace akaona isiwe kesi, mme wangu kwa nini akakae nje peke yake? Ngoja mimi nimfate, na anafanya nini? Ana mawazo gani huko nje? Basi alipofika tu karibu na Chris, Chris alikumbatiwa kwa nyuma, alimkumbatia Grace, yani Grace alimkumbatia Chris kwa nyuma, huku Chris akaona huyu vipi, akamtoa mikono. Grace akaanza kulalamika na kusema, Chris, usitake niamini yale maneno yanayosemwa, usitake niamini kila kitu ninachoambiwa. Na basi hata kama unitaki Chris, nidanganye tu, uridhishe tu moyo wangu. Chris, kwa nini unanitesa? Chris, basi mwanzo nilijua ni kwa sababu ya umbali, lakini sasa hivi nimekuja kwako kabisa na bado unanifanyia hivyo. Hivi ni nini hiki Chris? Na kwa nini uliweza kunivalisha pete kama nia yako ni kufanya haya yote? Chris, usinifanyie hivyo. Basi jaribu hata kuniektia tu, jaribu hata kunidanganya, moyo wangu na nafsi yangu iweze kutulia. Kwa yeyote anayejua mapenzi kati yetu na ambaye alishawahi kutendwa na mapenzi, hiki anachokiongea Grace anakielewa na anajua uchungu na maumivu yake. Grace anapitia maumivu makali sana kwa sababu tayari ameshazama kwenye penzi na Chris, lakini Chris ana penzi lake. Basi ndugu yetu Noah, hapa kuna utata mkubwa sana umeweza kuibuka. Noah akawa anaendelea na mipango yake, lakini kitu kilichoweza kutokea hata yeye mwenyewe hawezi kuamini na wala hajui nini kimeweza kumtokea. Ameweza kuchanganyikiwa na kuweza kupagawa kwa sababu zile dokumenti walizokuwa wamezitaka hawajaweza kuzipata. Sasa Noah ameweza kuchanganyikiwa na kupagawa kabisa, yani anaona dunia yote inambeba yeye, lakini tayari macho yameweza kumuiva na kuanza kumfokea mlinzi wake ambaye ni Kipala. Basi hapa akawa anamwambia, hivi wewe una matatizo gani Kipala? Una shida gani? Hivi imekuwaje uniletee dokumenti tofauti na zile nilizokuagiza? Lakini Kipala akamwambia, samahani bosi, naomba unisamehe, sikujua. Kwani hukuziangalia au unataka kufanyaje? Unajua hizo dokumenti mimi nilikuwa nazitafuta kwa miaka mingapi? Unajua nimepambana kiasi gani mpaka kuja kuzipata hizo dokumenti? Kipala, usinichezee, mimi nitakuja kukuua na wewe, wala usiniingilie katika mambo yangu. Kipala, sasa nikwambie kitu, yaani Usitake kufanya nifanye vitu ambavyo sijataka kuvifanya. Basi Kipala alikuwa ameishiwa pozi na kumwambia bosi wake kwamba samahani bosi, kila kitu kitakaa sawa, wala hata usijali, kila kitu nitakiweka sawa. Mimi ngoja niende nikamfuatilie, nitazipata hizo dokumenti. Basi Kipala akaondoka na kwenda mpaka kule nyumbani kwa mwanasheria Chiko. Basi leo bwana, Baba Angela alivyokuwa ametumwa na Botua kuja kuleta ile talaka, Tatu alipomuona tu akamwambia, wewe baba umefuata nini hapa? Waacha mchambe, waacha mpuruse matusi. Baba Angela akawa ameoga matusi mazito, akawa ameoga maneno machafu ya aina zote. Hapa yani Baba Angela akili ilikuwa imemkaa sawa na alikuwa amevurugwa vibaya mno, alikuwa haelewi hili wala lile. Lakini bwana, kinachoendelea ni kwamba Baba Angela ameweza kuleta talaka, lakini wakati Tatu Misamba, Tatu Mijudo akiwa anaendelea kupayuka, basi mzee wake na Tatu alikuwa ametoka ndani, na alipofika tu pale nje akauliza, kijana vipi? Basi Baba Angela akamwambia, mimi bwana nimeweza kutumwa, mimi ni mshenga, nilikuwa mshenga wa Botua, kwa hiyo ameweza kunituma mimi niweze kuleta talaka, lakini nimefika hapa nimekuta tu huyu mwanamke ananitukana na kunisema bila hata kujua. Mzee akamwambia, umeleta talaka eh? Mpe, mpe, si alikuwa anaitaka, maana kila siku talaka talaka. Sasa mpe hiyo talaka ili akili yake iweze kumkaa sawa. Basi Baba Angela akaibwaga na akasepa zake, huyo akaondoka. Lakini sasa tukija kwa huyu Chaunabe bwana, leo Chaumbea alikuwa ameweza kufanya jambo, hilo jambo linakuwa la kutisha na kusikitisha. Akawa amekuja moja kwa moja mpaka kwa Vuvuzela.